أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa ya al-isbal. Isbali ni kitu muhimu kuifahamu na kujua, kwa sababu sala ndiyo imadi din, ndiyo msingi, ndiyo nguzo ya dini sala. Na mtu akisimamisha sala tayari ameshasimamisha dini, na akiacha sala basi ujue akabomoa dini. Kwa hivyo ni muhimu tukafika mahala pa kufika na kutoa ushahidi aina mbalimbali ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba al-isbal ni haram, al-isbal inaharibu sala. Sheikh Abdullah leo naona hakuja. Isbal kusema kweli inaleta maafa makubwa. Naona ni jambo dogo. Aliwahi kuniuliza Sheikh Abdullah jana, mna siri gani, mna hikima gani ya kusisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari isbal? Nikawahi kumwambia kuna mambo nyingine ndani ya isbal inaleta madhara, lakini siwezi kuizungumza ndani ya darsa, naweza kukwambia upande. Lakini jana pamoja na wahka nilikuwa nayo, yuko mtu mmoja alhamdulillah mwenye kufuatiliza hii darsa kanipigia simu akasema amethibitisha madokta, hadithi refu kanieleza yapo kwa mukhtasar, akanambia walifanyia bahth hii isbali hii, kuna dokta mmoja ni Muislamu na mmoja si Muislamu, na wote madokta hao. Na huyu Muislamu anajulikana, hata kimtaja jina sasa hivi, lakini sitaki tu kumtaja jina, ni mashuhuri anajulikana, lakini amekufa maskini. Ama huyu basi ikawa wanaelezana ile khasara ya mwanamume kuvaa nguo refu. Alhasil kanieleza jana kiutaalamu, na yule daktari ni msomi, anajua mada hii kwamba mwanamume akivaa nguo refu inampunguzia asilimia kubwa sana kiume, na yeye ndiyo somo lake hili linafanyia bahthi ile swala. Basi baada ya kufanya uchunguzi madaktari hao wawili kuhusu habari ya mwanamume kuvaa, hasara ya kuvaa ile nguo refu, basi aliniambia bwana huyo dokta kitu cha kwanza kaslimu, na halafu nguo zake zote kazikata. Jana kanipigia simu, na yeye huyu alinipigia simu, anaifuatilia darsa na anaisikia, na mkimtaka hadithi yake refu atakuja kuelezeni, ni katika ndugu zetu, umefahamu. Kwa hivyo Sheikh Rashid upo? Kwa hivyo hili suala Sheikh Abdallah nikamwambia nikikupa baadhi ya masail ya mwanamume kuvaa nguo refu ya hasara yake ni kubwa mno, hata ikiwa usingizi katika mambo ya sala na mengineo, lakini hasa nitampa ushahidi, lakini upande ya darasa inshallah.
Inafahamika vizuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakatazi kitu ila ina maana kubwa na ina siri kubwa, na haamrishi kitu ila ina maana kubwa na siri kubwa. Kwa hivyo usalama wetu ni kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila anachoamrisha na kila anachokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwe makini, kwa sababu hii darsa hiyo pamoja na kuwa watu wengine wanahiza hadithi hizi wanatia tawili ili wapate njia wavae nguo refu, lakini hamna. Kusema kweli anajidanganya tu, hata ikiwa na ilmu namna gani anajidanganya. Na tukafika mahala hadha, waqad yaqulu qail in kana al-amr kama tad'un fama balu ba'd kubar ulama السلف رحمهم الله تعالى نص على خصوصية الإيثار بحرمة الإسبال، مستندا في قوله إلى أن الوعيد إنما هو في الإزار وحده. Wajua, jambo lolote lenye kheri haiachi kuwa na upinzani fulani, na kila mmoja akili yake inampeleka mahala inapotaka ile akili. Wakati mwingine kila mtu maana yake na fikra yake na mawazo yake. Hata hao masahaba kuna mambo mengi walipokuwa wanasomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wengine wakafahamu vingine mpaka wakarudishwa na wenzi wao. Na hili ndio jambo la kawaida, ndio tabia ya binadamu. Basi hapa wanasema fama balu baadhi kubar ulama, wengine maulama wakubwa waliopita rahimahumullah, نص على خصوصية الإزار بحرمة الإسبال مستدلا في قوله إلى أن الوعيد إنما هو في الإزار وحده. Wanasema kwamba si tunasema izar na kamis na rida na jubba na nini, yote haya akivaa mtu nguo refu basi na ni musbil tu, hukumu musbil, sio izar. Na tulisema katika durus zilizopita kwamba imehusishwa hii izar ni kwa sababu ndiyo vazi ya enzi hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sana wanavaa izar sana. Tulitoa mfano kama ndugu zetu wa Yemen sana wanavaa ile izar, na imekuwa alwaidi inakuja kutokana na aghlabiyan ya kile kitu. Na tukatoa mfano kama mnakumbuka, kutoa mfano amri inapokuja ya kitu basi inabidi mambo mengine yanafuata. Mathalan tukasema kwamba hapa wakati tulionayo ni magari ya Kijapani au magari ya Kifaransa, inakatazwa hii njia kwamba kupito inaruhusiwa kwenda tu, lakini kurudi hairuhusiwi. Lakini wakati tulionayo sisi ni pijo tu, hatuna magari mengine, unafahamu. Sasa haina maana kwamba zikipungua zile gari pijo zikaja gari za Kijapani ikawa ile gari ya Kijapani inaruhusiwa na ile hairuhusiwi, sio? Inafahamika. Madhali zile ile ni gari, unafahamu, basi hata ikija gari aina gani basi pia itakuwa hairuhusiwi. Na hili ni vazi na hali kadhalika. Madhali tashdidi yuko katika izar, basi itakuja hiyo hiyo izari, kanzu na vazi lingine.
Lakini sasa kuna maulama wengine ile fikra yao na mawazo yao wasema mbona hii tashdidi inakuja kwenye izari, kwa hivyo haramu inakuja kwenye izari, lakini katika nguo nyingine hapana neno. Sasa jamaa, hii hoja au hii fikra kusema kweli, pamoja na kuwa aliyesema ni alim, lakini haingia akilini, imefahamika. Ndio hapa maksudio. Na yapo ikawa suala hili limesema na maulama wazito, huyu anayesema ni alim mzito, halafu wewe kazi yako unafuata tu, unafuata tu, haitakiwi. Tulisoma katika durusi za nyuma. Wajawabuhu, na jawabu yake, la yakhlu man qala bihadha min ulama salaf, hachi kuwa katika maulama wa salaf ikiwa ametokeza akazungumza maneno kama haya, imma yakuna lam tablughu riwayat allati dhakarnaha fi ghairi al-izar min athiyab. Pengine huyu mtu hii riwaya tulizozipata tulizozungumza katika kitabu hichi, siku nyingine yeye haikumfika hii riwayat, haikumfika huyu alim, pamoja na kuwa na ilmu yake, lakini haachi kuwa na upungufu na ukasoro. Binadamu ni binadamu tu. Siku nyingine hizi riwayati hizi tulizozitaja, si tulitaja riwayati sisi si izari peke yake, mnakumbuka. Pengine yeye haikumfika hizi riwayati tuliyotaja fi ghairi al-izar, ambayo ilitajwa hizi riwayati ambayo si izari, ilitaja kamis, ilitaja poshti, ilitaja ambaye ni vazi min athiyab, miongoni mwa nguo. Wa imma yakuna muttali'an alaiha illa annahu dhala anha hal sudur hadha alqawl anhu, au siku nyingine kazipata hizi riwayati lakini hakuzifatiliza, ikawa ni udhaifu katika kuzifatiliza. Shafahamu, ikawa ana udhaifu katika kuzifatiliza. Wa huwa fi kila alhalain ma'dhur. Anasema Sheikh, anatuambia tazama maulama wetu walivyokuwa wana
Kuna ihtiram.
ihtiram sana kwa maanake kwa thamini maulama waliopita, ikiwa yuko katika zalla au nini. Asema fi kila alhalain, njia zote mbili huyu atakuwa ni maadhur, ni mtu mwenye udhuru, kwa sababu amshaondoka. Laiti kama yupo, sisi twende zungumza naye na tukamhoji na nini mpaka afahamu, aelewe vizuri, unafahamu. Lakini sasa ameshaondoka, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala iwe napata udhur. Lakini sasa katika kumfuata sasa na sisi tusiwe ويعد قول هذا من جملة الخطأ المعفو عنه, na itahesabiwa kwamba kauli yake hiyo au fikra yake au ufahamu wake ni katika makosa ambayo iliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe insha Allah, kwa sababu mmeshaondoka. Wala yu'dharu man qamat alayhi alhujjatu biittila'ihi ala shay'in min hadhihi riwayat, lakini hapati udhuru huyu mtu yoyote mwenye kutalia akatikuta hizi riwayati na tukamfahamisha na tukamweleza, na yuko katika uhai na akili yake timam na ni mcha Mungu, unafahamu. Akishapata hoja hii hana udhuru mtu kama huyu. Sisi hana udhuru, lazima hii swala. Mfano wazee wetu zamani walikuwa hawakusali sala ya Ijumaa, ushafahamu, hawakusali sala ya Ijumaa kutokana na zile hoja na kutokana na zile hoja kwa wakati huo.
Dhurufu zile kwa wakati ule zamani hawakusali sala ya Ijumaa kutokana na dhurufu, dharura waliokuwa nayo ni dharura, na ni hadithi refu sana. Sasa dharura zile imeshaondoka, hazipo tena, au mabaki yake hayapo tena. Sasa kitu gani kinachokupa wewe usisali sala ya Ijumaa? Zile imeshaondoka, zile dharura zote zimeshaondoka, na fitna ishaondoka, na kuna usalama. Kwa nini usisali sala ya Ijumaa? Itakuwaje? Ushafahamu? Mfano tu huu unatoa. Sasa maulama waliopita kuna udhur Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawasameh kutokana na mazingira walioko nayo na ufahamu walioko nao na kughafilika kwao, unafahamu. Lakini sisi sasa hivi tushapata riwayat kwamba nguo refu kwa mwanamume haifai kabisa kusali naye wala kuvaa hata katika haifai kabisa, kutokana na hizi riwayati tulizozipata. Una udhuru gani sasa hivi wewe? Hamna udhuru. Kwa hivyo tusichukulie sisi wazee wetu zamani walikuwa hawasali Ijumaa na sisi tusiendelee tusisali Ijumaa, au alim fulani kasema nguo hizi bwana, katoa zile njia anazofahamu yeye, halafu wewe katika makosa ukaja ukamfuata, ni hatari. Yule anaweza kasalimika, wewe usisalimike. Sio inafahamika? Na hizi tumezitoa mara nyingi katika munadharat, katika kuipeleka dawa, na tulieleza hii mambo mengi. Kwa hivyo hawezi kupata dharura tena. Wa taqdim ra'i الرجال عليها liujub التسليم لما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أو عن رسوله صلى الله عليه وسلم, na kutangulisha rai za watu, kuja kutangulisha rai za watu na fikra za watu na hoja za watu, hali ya kuwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Ina wapi utapenya wapi hapo? Utachukua fikra ya mtu ambaye ufahamu wake, utaacha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa wazi. Iko wapi ya akili? وليس خفاء بعض حديثه صلى الله عليه وسلم على أكابر العلماء فيفتو بخلافها أمرا مريبا، فإن إحاطة الإنسان أيا كان بجميع سنته صلى الله عليه وسلم متعذرة، وناهيك أن كبار الصحابة رضوان الله عليهم خفي عنهم الكثير منها. Na ليس خفاء, hii kitu haikujificha kabisa hili suala kwa baadhi ya ahadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ala akabir ulama, kutokana na waulama wazito wakubwa, fayaftu bikhilafiha amran muriban, ambayo ikitokea kitu ambacho kiko wazi kabisa, akatokea alim akatoa fatwa kinyume na hayo, hii iko wazi, haiwezekani hili swala, inafahamika. Fa inna ihatat al-insan Ayan kana bijamii sunnatihi, ama mtu yoyote kuidhibiti zote sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kujua yote ni kitu ambacho ni kigumu sana, ni kigumu sana kwamba alichosema Mtume na suna yake mtu akaidhibiti yote ni kitu kigumu. Wanahika na kubaru sahaba, nasisitize hili suala na tuliangalie vizuri kwamba haya masahaba wakubwa wazito, ridwanullahi alaihim, radhi ya Mwenyezi Mungu afikie, khafiya anhum alkathir minha, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi imejificha kwao na hali ya kuwa wao ni wazito, lakini kuna mambo mengine imejificha kwao au hawa masahaba. Wala rubbama kana ahaduhum yajid ma khafiya alayhi min alahadith inda man huwa aqall minhu ilman wa adna minhu fi alfadli martaba, na huenda yule alim sahaba mtukufu kwa daraja, kwa ilmu, huenda ikawa nijifiche kitu kwake akakipata kwa mtu ambaye ni chini yake kielimu na kidaraja. Haiwezekani hili swala. Hata sisi miongoni mwetu sisi hapa sisi anaweza kuwa alim wakati mwingine wa kutegemewa, lakini kuna mambo mengine yamejificha kwake hayajui. Kweli si kweli? Ikiwa ni masala ya dini au siku nyingine hata masala ya kiufundi, wanaweza kumwona kama kiongozi wetu, Sheikh wetu Sheikh Ahmad Al-Khalil na wengineo wanafahamu, namtegemea dunia mzima ina. Masha Allah, Mwenyezi Mungu ampa uzima, amuongezee ilmu. Ukija ukimwambia hapa, hebu mambo ya simu tu hii, siku nyingine kuna mambo nyingine haelewi, lakini kuna mtoto mdogo anaichezea ile simu, au kuna mfundi wa umeme hapa anaichezea umeme, lakini ukija kumwambia pamoja na tena elimu yake na nini, kawaida ya binadamu. Kwa hivyo sio, haitakiwi mtu anang'ang'ania mahala. Mimi nipo tu, mimi Shafi'i na durusu madhhabi yangu, nivaa nguo refu. Naruhusu madhhabi yako vipi wewe kuvaa nguo refu? Ndio mashekhe wetu inafaa hii. Haya hadithi ya Mtume na maelekezo ya Mtume, sasa unaiweka wapi? Unaiweka wapi? Yule siku nyingine alim kama tulivyosema ameshapita, na alim laiti kama yuko hai au kafufuka leo, hatakubali kabisa, atarejea kwenye kauli yake ikiwa kafahamu hadithi haikumfika au kaifahamu vibaya, atarudi haraka. Lakini wewe huku tayari kurudi. Si jambo la kuchekesha hii Na maulama wengi katika uhai wao wamerejea kutokana na ufahamu wao. Maulama wengi wamerejea. Kwa hivyo basi hii si hoja hizi. Ghaira annahum radhiyallahu anhum, isipokuwa wao radhi ya Mwenyezi Mungu wafikie, ma kanu yatathabatuna an ittiba' as-sunna wal ihtikam ilaiha. Wao walikuwa na sifa hiyo, sisi sifa yao hii hatuzifati wala hatuna. Wao sifa zao masahaba, annahum radhiyallahu anhum Ma kanu yatathabatuna an ittiba' sunna, hakuwa wakipiga chenga kuna fahamu kuifuata ile sunna, walihtikami ilaiha, na kupitisha hukumu, kutegemea hukumu kwenye sunna. Indama tathbit indahum riwayatu, ikithibiti tu riwaya yake basi ni haraka wa kurejea na kufuata. Sisi wagumu, sisi wagumu. Mtu ikiwa ni Shafi akwambia ni ibadhi huyu anasema nini sasa, au ibadhi ni sunni anayesema. Hapana, tusende huku ibadhi nani na sunni nani, na hii ikhtilafu ilikuwaje? Lazima mtu afatilize haya mambo. Uislamu inatakiwa kitu kimoja. Uislamu juzun la yatajaza, ni kitu kimoja, huwezi kuigawa Uislamu, huyu Sunni, huyu Shafi, huyu Maliki, huyu nani, huyu nani, hakuna haya hakuna. Wataqumu alaihim hujjatuha. Waqad naqala al-Allama Ibn Taymiyyah. Tazama huyu Ibn Taymiyyah, hiki kitabu ya fatawa ya Sheikh wetu Sheikh Ahmad al-Khalili, ukitazama maneno yake mazito, anachukua maulama wote wa kusini kaweka mbele yake, anastadili nao. Yeye Sheikh Ahmad akimwona huyu Ibn Taymiyyah yuko katika haki, anamtolea ushahidi. Ikiwa kakosea alimu yoyote anamweka upande na, lakini maulama wengi hao unaona anastadili nao mpaka huyu Ibn Taymiyyah ambayo siwezi kuzungumza zaidi, lakini tazama alipomwona kwenye na akampa cheo kikubwa kwamba
Anaichukua haki popote ile.
Waqad naqala al-allama, kamuita kampa cheo kikubwa sana al-allama Ibn Taymiyyah fi risalatihi allati sammaha daf' al-malam an al-a'immati al-a'lam suwaran min dhalik, ambayo huyu Ibn Taymiyyah ana risala akaita daf' al-malam, kuondolea lawama nani maulama an al-a'immati al-a'lam, kutokana hao maimam ambayo ilipita suwaran min dhalika. والعالم وإن بلغ في مراتب العلم لا يكون قوله مع خلوه عن الدليل حجة يستدل بها في الأحكام، فضلا عن جواز ترجيح قوله على ما ثبت من سنته عليه أفضل الصلاة والسلام، فإن قوله صلى الله عليه وسلم حجة يستدل بها، أما قول غيره فهو بحاجة إلى أن يستدل له بما يبين حقه وصوابه. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نحتكم عند التنازع والخلاف إليه وإلى رسوله عليه الصلاة والسلام. Na alim kama itakavyokuwa daraja yake na cheo chake na martaba yake, na haachi kuwa kauli yake, haachi kuwa kuna, haiwezi kuwa maanake moja kwa moja, haachi kuwa na makosa, haachi kuwa na makosa. Na fadlan an jawazi tarjih qawlihi ala ma thabata min sunnatihi alayhi afdalu salatu wassalam, tofauti na sunna ya mtume au mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo yule ni moja kwa moja. Maanake mtume sallallahu alayhi wasallam akisema jambo basi huna tena, kama alivyosema Sheikh, fama ata min Allah wa rasulihi fawqa ar-ras wal ain, wama ata min as-sahabati faba'dhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud, wama ata min at-tabi'in wa tabi' at-tabi'in fahum rijal wa nahnu rijal.
Yafahamu? Hii ndiyo kaida. Kitu kitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna mnakasha tena hapo, hamna mjadala. Kutoka kwenye aya ya Qur'an sunna ya Mtume hamna mjadala tena. Ni kufuata tu amri. Ama ikija kwa masahaba, baadhi nyingine inakubalika na baadhi nyingine haikubaliki. Ushafahamu? Kwa sababu yule ni sahaba, ni bashar, yule si mtume kweli, pamoja na ile. Ama ikija masail nyingine baada ya masahaba wale, unafahamu, tabi'in wa tabi'i tabi'in, basi sira yetu wao wanaume na sisi wanaume, inabidi hii swala tulitafute haki iko wapi. Yafahamu? Leo wewe utakaa tu kazi yako unakubali tu kuburutwa, haitakiwi uburutwe, lazima wewe uwe makini katika. Utakuta watu wengine wakisali wanakunja mkono, wengine wanaachilia mkono mathalan. Basi je, unaruhusiwa wewe ufate tu? Hapana, lazima uwe ufuatilize swala sahihi ni ipi, bora ni ipi. Yeah. Hili jambo haiwezekani kabisa hili suala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja wakati mwingine anaachilia mkono, wakati mwingine anakunja mkono, wakati mwingine anaachilia mkono, wakati mwingine na adhuhuri kakunja mkono, alasiri kachia mkono. Hili suala ile hapana, haliwezekana. Hata iulize akili yako itakwambia, au masala yoyote vile, lazima uwe makini katika kufuatiliza, wala usiwe na taasub. Usiwe na taasub. Kwa hivyo lazima ufuatilize haki popote ulipo, kwa sababu manufaa inarejea kwako, na siku ya kiyama utaulizwa kazi gani unafanya. Ambia mimi nimkuta bana sheikh fulani, sheikh wangu anafanya hivi na mimi ukamfuata. Haya, sheikh wako ana daraja gani? Sheikh wako ana daraja gani? Ni shekhe ana daraja ya utume. Ana daraja ya utume. Sasa vipi wewe ulifanya juhudi hiyo? Uliukuta kule Waislamu kuna fahamu wengine wako, wengine wanasemwa, wako wengine wanadharauliwa. Ulifuatiliza kwa nini akadharauliwa? Mathalan inakuja ya sub na wanatukanana wao wenyewe, wao mashekhe wanatukanana, huyu khawarij, huyu nini, huyu hivi, huyu hivi, wanapeana majina. Ha? Sasa wewe ni kama wafuasi, ulifuatilia hii swala, utajibu nini akhera? Jiandae jawabu kabisa hapa mapema hapa, kwa sababu kule hakuna wakili, kule hakuna wakili kule. Uweze kwenda kwa wakili ukamwambia bwana, leo mimi napelekwa mahakamani, nataka unitetee. Hawa mawakili wako hapa hapa duniani. Sasa utasema nini? Utajibu nini? Ni lazima hili swala Uislamu tuwe ujiandae mapema hapa. Ama qawlu ghairihi fahuwa bihaja ila an yustadalla lahu bima kama yubayyin haqqahu wa sawabahu. Ama mengineo lazima utafute mahala palipokuwa na kubainisha ile haki na ile sawab. Na wapi pa kubainisha? Ni kukimbilia kwa Mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa aya 59 katika Surat An-Nisa, fa in tanaza'tum fi shay'in, fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikhtilifiana katika kitu. Nani maelekezo ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaambia nani? Anaambia Waislamu. Anaambia nini? Fa in tanaza'tum fi shay'in, Mkikhtalifiana katika kitu, farudduhu ila Allah, itazameni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Quran wa Rasul, natazameni vile vile kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billah, ikiwa mna imani na Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni hivyo. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yupo Allah na siku ya mwisho ipo, ikiwa mna imani hiyo, bas dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hii ndiyo ni khairi, ndi khairi ni hiyo, na ubora wa kufuata ni hiyo. Sasa hebu tazama, sisi tunaifanyia kazi hii aya. Leo mtu kuna fahamu yuko kamili mahala, basi tu moja kwa kama mzigo maanake hana habari na Waislamu wenzake, hana habari na. Leo ukitazama, hebu fatilieni hili swala, nendeni mkahadhirie durusi zingine popote kwa ndugu zetu, kama masala ya ibadhi wanataja, na ikiwa watataja basi watataja kwa njia nyingine ya uficho, hali ya juu, isijulikane tu kama ni ibadhi kasema. Sasa haya ni mtihani, hatuwezi kujuana sisi siku zote, kila mmoja hamjui mwenzake, hamjui mwenzake. Matatizo tulionayo ni makubwa sana. Hao maibadhi siku nyingine wana hoja kali, wana dalili nzito, unafahamu, wana mwamko hali ya juu sana, lakini sasa hatutaki kujua, hatutaki kujua kabisa. Kazi yetu sisi ni kuwachambulia tu, tunauzulia jambo ambayo hawanayo, hawanayo. Haya masala ni dhulma kusema kweli. Mie nazungumza hayo kwa sababu naonea huruma wale watu wanaipita njia hii, na pahala pao washukuru kama ninavyoshukuru mie leo kuambiwa maanake unachelewa. Sasa watu wengine wataona, lakini mimi hapana, mimi namuona huyu, naona huyu mtu Ananiamsha na halafu nikatoa yapo ikawa sikutoa, nikatoa udhuru nikaeleza sababu, unafahamu.
Amekuamsha.
Na nampenda sana mtu mwenye kunikosoa, nampenda sana mtu mwenye kunikosoa, na siku nyingine kweli nimekosea, au siku nyingine amekosea yeye. Sasa akinambia mimi kwamba mimi nimekosea ile suala, unafahamu, anakwambia la, hapana, mimi sijaona kosa langu, nimeona kosa lako. Mtakaa mtazungumza vizuri tu, na kila moja itajulikana ile suala lipi, ya nani mkosa, itajulikana. Na sisi natakiwa tuishi hivyo, kwa sababu mtu anapokwenda hapa, kile kikundi unachokifuata au wale watu unaofuata au shekhe unayemfuata hafatani na wewe siku utakayopelekwa mavani, utakwenda peke yako. Hakuna mtu wana mahusiano makubwa kama kati ya mtu na mkewe. Sheikh Salman anasema katika Jawhar, anasema bainahuma adhimu al-ittihadi ma mithluhu yujadu fil ibadi, asema kuna umoja hali ya juu kati ya mtu na mkewe. Ushafahamu? Haipatikani umoja huo hata kati ya mtu na mamake au mtu na babake, kati ya mtu na ndugu yake, haipatikani umoja aina peke yake kati ya mtu na mkewe. Uliwahi kumwona mtu akifa na anazikwa na mkewe ikiwa hakubali? Atakubali? Au yule mume akatangulia mkewe ambia hakubali Sheikh Kasim, unakubali?
Basi hili swala bwana ni swala nzito, inabidi Waislamu waamke, waache usingizi. Hii ni usingizi, hii usingizi ya kuwa mtu yuko kaganda tu pale pamoja. Haya, hapa ndio kama kwamba wahai inashuka kwako au mwingine, astaghfirullah. Mashakil makubwa haya, na ndiyo inaiturudisha nyuma sisi, ndiyo inaiturudisha nyuma. Sasa tazama Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi anatupa, anatuamsha sana, lakini sisi hatuamki. Tazama sasa hivi ile yote haya ni kuwa mbali mbali, tunaonewa, tunadhulumiwa, tuna mambo yanayofanyiwa dhulma ndugu zetu huku Falastini, dhulma kubwa wanafanyiwa, dhulma kubwa. Sasa tazama watu wanalala, Lakini kutokana ikizidi ile dhulma, sasa hivi ndio wanaanza kuamka amka sasa.
Kuamka.
Na ikiwa mtu hajaamka tena haamki tena, manake kiko wazi, wewe unakatiwa maji, unakatiwa umeme, una mipaka yote inafungwa, hasubutu mtu kuja kupewa msaada. Watoto wadogo, wanawake ambaye hawajui kitu chochote, unakwenda kuwadhulumu.
Dhulma kubwa sana.
Dhulma kubwa inayofanyika, unafahamu wewe ikiwa maana men unafahamu kweli mpiganaji apewe silaha yule ambayo ile dhidi yako kama silaha uliko nayo wewe, utazama kivumbi. Lakini sasa mambo kama haya bwana, ni jambo ambalo la hatari. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee dhulma, tupate usalama inshallah duniani na akhira. Na usalama itapatikana katika kujuana. Kujuana ni kitu muhimu sana. Waislamu ikiwa hawajuani bwana, ni hasara kubwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, nasemaje Sharif?
Mimi nilikuwa juzi jana juzi kuhusiana na nakumbusha kidogo namna ulikuwa unaelezea mavazi kuhusiana na amama lemba, ukasema kwamba jamani, hii iko taratibu yake. Kadhalika anauliza, lakini nilichokuwa nakikusudia mimi kufahamu ile taratibu aliyotuelekeza Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sasa ilikuwa vipi?
Wewe swala yako nini? Sijafahamu hiyo swala yako.
Anauliza katika iliyotajwa katika isbali, imetajwa na kilemba ina isbali, hajafahamu ile taratibu ya isbali ya kilemba.
Sio hivyo. Shekhe alilifahamisha hivyo, haitakiwi kile kilemba ukavaa ukaburuza, ili alieleza. Mimi nakusudia alisema hivi, ile kilemba nao ina namna ya uvaaji wake tulivyoelekezwa.
Aha, maanake kilemba haitakiwi isbali kilemba.
Ile sawa, nafahamu
Nishafahamu isbali ya kilemba ni isbali ya kilemba ni sawa sawa na kanzu.
kwa maana
Kuna mtu anavaa kilemba halafu anaweka mkia mpaka akaja ikapita huku, sio, haina maana hiyo. Ile kilemba kinyewe ukivaa tu basi ina isbali vile vile na hadi yafikia. Inshallah Sheikh atatueleza humu. Muhimu hudhuria darsa, utajua namna ya kuvaa kanzu, namna ya kuvaa shuka kisunna, unajua namna ya kuvaa kilemba, yote haya utafahamu, kwa sababu haya mavazi tunasema siku nyingi ni sare ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya vazi usije ukaizarau hata kidogo. Vazi inaweza kuleta taathira kubwa sana hata kisiha, kiuzima vile vile. Kuna vazi lingine ukivaa shekhe, unaita ni mtego wa kukaribisha maradhi bila kujua.
Na vazi jingine ukivaa ni mtego wa kusababisha maradhi.
Kuna vazi lingine unafahamu inakupotezea
Heshima.
Inakupotezea heshima na inakupotezea uzima katika mwili wako. Mambo mengi sana Sheikh, mambo mengi sana. Oh, unaona hao wajua mwili wa mwanamke na mwili wa mwanamume ni kitu tofauti kabisa, ni kitu tofauti kabisa. Wataalamu walifika mahala pa kufika 60 60 60 60 60 60 mara ngapi? Milioni, ambaye kuna uchunguzi walifanya kati ya mwanamume na mwanamke. Sasa kitu kidogo tu we mwanamume ukimili kidogo tu kwenda sehemu ya kike utaathirika maathiriko mkubwa sana, na yule mwanamke akienda kidogo tu kwa upande wa mwanamume anaathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Upande wa mwanamke,
Sijui umenifahamu? Anaathirika kabisa, maathiriko mkubwa sana.
maana anakuwa na sirika ya kike au mwingine anakuwa na sirika.
Anaathirika mambo kikike na kiume na kisiha. Na khilafu wiaa ya siha na udume na kike, wiaa yao nini? Wiaa ni kitu gani ambaye ya kuchukua vitu hivi? Nini? Dini. Kitu kikubwa sana ni dini. Sasa wewe ukija ukiathirika, ukifanya mambo ukiathirika kwa upande wa kike, ukiathirika tu, maathiriko ile si bure. Dini inakumulika, na maathiriko yoyote unayoathirika unayesababisha vile, ambaye kinyume ya sharia, sio kwamba panake utaathirika pale, utaathirika mpaka kidini. Maana utapata nini? Utaandikiwa makosa katika dini.
Naam.
Na ni jambo kubwa sana, angali wewe unaidharau kwa sababu haijakufika, lakini kikufika shekhe, utakuja juta, majuto makubwa. Mfano tu, tuchukua mfano tu, anavuta mtu sigara, ile maathiriko ile raha ile ya sigara, kitu gani anaona? Lakini sasa ile raha ile
Inaathiri.
ina kama unaweka akiba inaitwa nini Sheikh Rashid? Kama unachuma halafu unaweka akiba yako kwenye benki shilingi 2, 3, 10.
Kulimbika. Kulimbika.
Aha, sasa unaona watu wanaijua lugha hiyo. Unalubika sasa, ile unavuta sigara unalubika.
Limbikiza.
Mara inakuja kutoka kifua kikuu. Ukienda hospitali utapoteza pesa nyingi na hairudi uzima wako kama ya zamani, na siku nyingine inaweza kuwa haitibiki tena, au kensa. Au wakati wa Sheikh Salmi anasema wa mi'atun min ba'diha 20 fi ilalin min dhaki yadhkuruna. Hivi kuvuta sigara wakati wao wamegundua, wakati ule ulio maradhi 120 wamegundua. Sasa zaidi, sasa utaalamu sasa hivi na imeongezeka kugundua madhara ya sigara. We kazi yako
Limbikiza.
unaweka tu. Sasa ikija sasa hivi una shida, sasa hivi unaweka benki pesa zako kidogo kidogo, unatokea shida, msiba au nini, unakwenda kuchukua pale. Siku nyingine katika pesa zako zile utachukua kidogo tu, itakufaa haikufai?
Hapana.
Basi katika ile sigara utakwenda kuchukua kidogo tu, siku nyingine maradhi moja tu katika 120 ukachukua moja tu, ikabakia ngapi?
99.
119 bado inakungojea, ya haki yako ile unaitafuta mwenyewe.
Lazima uipate.
Sasa ikiwa umekufa kabla ya kupata yale nani, sasa yote na nyingine zaidi na zaidi itakuja sasa katika kifo. Usifikiri binadamu anakufa, binadamu shekhe hafi kifo ya kupotea. Hakuna kitu kinacho kipo halafu kikaondoka ikawa kama hakipo. Hakuna hayo. Binadamu kuna mabadiliko tu, utabadilika tu, lakini usifikiri kama anakufa basi anaondoka, ndivyo wanavyotakidi watu wengine, lakini hakuna. Hata wana science swala wanasayansi leo Abdallah hayupo, wamekubali kama hakuna kitu kinachoondoka. Hata ile taa ile taa kibatali hivi una izima sinawaka vile utambi na mafuta na nini, siku ya moto pale inaleta mwangaza, halafu fanye unazima. Wewe katika fikira yako ambie ile moto hapana, mbadiliko tu nyingine hako, lakini haikuondoka ile ile moto ile haijaondoka, kuna mabadiliko. Na haya maneno tunaizungumza hayo hayo siku zote tunazungumza hayo hayo kwamba hakuna, haiondoki moja kwa moja, kuna mabadiliko. Fahamika vizuri. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، انك انت العزيز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.